Matangazo ya moja kwa moja ligi kuu, mchezo wa kiporo huu kati ya Tanzania Prisons wa Jela Jela Gwa wakaribisha Coastal Union kutoka pale jijini Tanga, mkoani Tanga. Hawajacheza michezo kama mitatu hivi na sasa wanalazimika kuja kumaliza viporo vyao, mazao ya kile ambacho amekifanya kwa klabu hiyo. Waamuzi wa mchezo wa leo tuongozwa na mwamuzi wa kati Ali Mnyupe. Kikosi kwa upande wa Tanzania Prisons, Edward Mwakyusa ataendelea kukaa langoni, wakati mbele kule Jeremia Juma pamoja na Samson Mbangula watakuwa wakiongoza mashambulizi. Upande wa timu ya Coastal Union, mbele kule ameongezeka Hamadi Majimengi, Grayson Gwalala, Maabadi Maulid, Bertrand Kumfo pamoja na Mubarak Hamza. Watu watano watakuwa kwenye mstari wa juu ukirejea kwenye NBC Premier League ambapo walikuwa na likizo ya muda kutokana na kuwa na wachezaji wengi kwenye vikosi mbalimbali vya timu za taifa.
Patrick Odhiambo, Shabani Mtupa, Yusuf Chipo kwenye benchi la ufundi la Coastal Union, Wagosi wa Kaya
Na moja kati ya kumbukumbu,
ya ulinzi ya Tanzania Prisons kule nyuma
filimbi ya mwamuzi Ali Mnyupe ikiashiria kwamba tunakwenda kuanza dakika 45 za kipindi cha kwanza NBC Premier League uwanjani wa CCM Sokoine jijini Mbeya. Tuliza maridadi inachomekwa ndefu kule, nzuri ile kwa Coastal Union, bado imetolewa kwa Majimengi, inapiga na babatiza kichwa kile, na Edward Mwakyusa ameanza kupata nafasi kwenye kikosi cha kwanza
kabisa, ameendelea kuaminiwa na mwalimu
na kutoka goalkeeper namba 3 Ndosha Kabumbu Ledoto Shaban Misha katikati kwa Majimengi. Majimengi huwa ni mzuri. Tani maridadi sana ameifanya ile Maabadi Maulid Maabadi. Akiweka pembeni kule Baraka Hamza. Anajitangulizia mwenye Baraka, anaitumbukiza kubwa ndani. Gonga kichwa kile, gonga mwa magoli maridadi kabisa, anatangulia Coastal Union. Anaweka kwenye nyavu aliyevuka maji kutoka Zanzibar kuja bara. Maabadi Maulid Maabadi anawatanguliza Coastal Union. Wagosi wa kae, wagosi wa ndima. Krosi nzuri sana ile, ameitendea haki, na kocha amesimama hapa akijiuliza imekuwaje, mbona ghafla, lakini wameanza kwa moto mkubwa na shambulizi hili. Moja krosi nzuri sana ile, alipiga fenti maridadi ile Baraka Hamza,
kabisa. Ni moja kati ya shambulizi zuri sana ambalo alitengeneza upande wa kulia wa Doto Shaban, mlinzi wa kulia Tanzania Prisons. Pira mingi imekuwa ikipita, alijitwika kichwa kile Maabad Maulid Maabad, mlinda mlango Edward Mwakyusa akichupa bila mafanikio. Kazi nzuri ya mlinzi wa kushoto Omari Mbaruk Eid ambaye alikwenda kuongeza kasi ya kushambulia, alimwacha mlinzi wa kulia Doto Shaban, mchezaji wa tatu akimwangalia akipiga cross ilikwenda kutua. Wamefanikiwa mapema sana.
wamefanikiwa. Ndosha Masenga tumbukiza ndani kule, imekuwa mrefu kidogo tu kule kwa Mbangula. Coastal Union kwenye mwili kwa mpira kule, Omari Mbaru Kuidi ameiweka nyingine tena kubwa ndani huku, cheza golikipa unamtoka, nafasi nyingine anapiga nje mpira ule. Jumanne Fadhili imewekwa ndefu sasa huku ndani, amepanda Ibrahim Abraham, beki wa kushoto wa Prisons. Ibrahim anababatiza katika anasubiri tulie ndo acheze. Grayson Gwalala pembeni kwa Amadi Majimengi, Nambwa ametumia mabavu
Amekuwa makini sana katika kufanya marking mlinzi wa kushoto wa Tanzania Prisons Ibrahim Abraham,
na amefika kwa mapema. Majimengi ameshaingia ndani. Mbarak unatolewa nje, ni kona. Coastal amekuwa matajiri wa kona,
akihusika sana mlinzi wa kushoto.
anaitumbukiza ndani ya chini chini, kaimenya ile na uzuri, anakamata goalkeeper Edward Mwakyusa. Amepewa mtu pasi ya kifua. Zabona Mayombya jaribu shuti ya chini chini ile, goal kick.
Off target ya kwanza ambayo ameitengeneza kwa kwenye utulivu mkubwa sana kiungo kati za Bwana Mayombya aliweka chini chini ile, pasa kuwa na maamuzi ya Misi Mcha, pasa kugeuza macho, kwani engo ngumu sana yeye kuweza kufunga.
Amadi Majimengi ana mwendo huyo, ana mwendo huyo, ana mwendo huyo, kazuri. Mbangula amelazimika kuja kufanya uokozi.
Alikuwa akitafuta njia Hamadi Majimengi, alichokifanya Samson Baraka Mbangula Koplo alitandika ile ya chini chini, akasema brother, hapa huwezi kupita. Prisons wanapaswa kufungua zile flanks za pembeni. Ukiangalia
Bertrand Kufo anaiweka kubwa ndani kule, bado Mtenje anapambana pambana kule. Mubarak Hamza amejitangulizia mwenyewe. Alinyanyua daruga ile, hakuna namna ambavyo angekosa kadi. Kadi ya pili ya njano kwenye mchezo na zote zikienda Tanzania Prisons.
Kabisa, matumizi makubwa ya nguvu. Aliingia zile zote zile, alifungua zile stendi zote mlinzi wa kati Jamali Masenga,
Upande wa Tanzania Prisons bado
na hili ndilo bao mlinzi wa kushoto iliwekwa ile Maabadi Maulid Maabadi
na piga fenti ya maana ile. Mshambuliaji Mubarak Hamza. Mubarak Hamza ule.
Mubarak Hamza iliweka dombe kushuka chini kwenda kuchukua mipira. Benjamin Asukile,
Nasema akiwa nje anakuwa kama kocha mchezaji, na akiona vieleweki anaomba kuingia mwenyewe.
game changer. Game changer Benjamin Asukile alilobakisha Tanzania Prisons, alijigonga mlinda mlango Edward Mwakyusa wakati anasafiri kwenda juu, kana amepata maumivu kwenye kichwa chake, amelala chini licha kwamba alicheza mpira. Safari sasa amekwenda kulala chini mlinda mlango Edward.
Dakika zizidi tatu zilizosalia kabla ya mapumziko. Ibrahim Abraham ametumbukiza nzuri sana ndani ile, amepiga juu zaidi Samson Baraka Mbangula.
Kwanza ulipigwa na mlinzi wa kati Michael Masinda, Ibrahim Abraham akiweka cross ambayo alisafiri nayo Samson Baraka Mbangula Kopro
Hamadi Majimengi ameidonyoa kidogo ile, cheza wantu maridadi ile ndani ya boksi. Hamadi Majimengi, cheza zuri, golikipa anaokoa hatari ile katika nafasi ambayo angeweza kufinya kidogo tu ile kwa Maabadi ambayo ilikuwa peke yake nyuma yake. Naam. Filimbi ya mwamuzi wakati Ali Mnyupe ikiashiria kwamba dakika 45 za kipindi cha kwanza zimemalizika. Coastal Union ambaye ni kipa namba 2 wa Komoro, goalkeeper namba 1 pale Komoro ni Al Hamada yule wa Azam FC.
kabisa.
Kwa hiyo elekeza ukuta huku, kipa akasema nendeni huku. Haya, Hamisi Mcha cheza na ukamata goalkeeper Mahmoud Mroiville. Mmoja kati ya madaktari wa miaka mingi sana kwenye mpira. Mganga kitambi.
Ndio shambulizi na hiyo ndio free kick ambayo alipiga Hamisi Mcha, ilielekezwa vizuri kama si umahiri wa mlinda mlango Mahamud Mroiville kwa inasema inakwenda kuzama kambani. Tengeneza mashambulizi Tanzania Prisons. Mipira mingi ya faida imekuwa wakiwin Coastal Union. Walikuwa kwenye njia Coastal Union wakitengeneza pango, wanapaswa kumtazama sana.
Grayson Gerard Gwalala weka kwenye njia maridadi ile, amechomoka Hamadi Majimengi, yeye anakipa Majimengi la pili, anaandika goli kwa upande wa Coastal Union. Hamadi Majimengi akifuta gundu lile la kutokufunga, anasafisha pasi maridadi, mpenyezo ile ikifika moja kwa moja kwa Hamadi Majimengi, akabaki yeye na golikipa. Angefanya nini tena Edward Mwakyusa? Ilikuwa katikati kuna mpira mbele yake yupo Hamadi Majimengi, na sasa anafanya mtupa, amesimama. Nini hiki anakiona?
Onside, moja kati ya nafasi nzuri sana ambayo imetengenezwa, pasi elekezi, utulivu mkubwa sana wa mshambuliaji Hamadi Majimengi akimtafutia upande mlinda mlango Edward Mwakyusa. Penetration pasi nzuri kabisa ya Grayson Gwalala, utulivu mkubwa sana, what a finish! Idadi kubwa sana mabao. Mchezo uliopita walipoteza hapa dhidi ya Simba bao 1-0.
Nafasi ile kwa Mcha, cheza maridadi golikipa akipangua ule Mahmoud Mroiville. Ilikuwa moja ya nafasi nzuri sana ile.
Dominate zaidi eneo la kati Coastal Union. Ameliona mwalimu Patrick Odhiambo kile ambacho tunaona akizungumza hapa, Ismail Mgunda
Ismail Mgunda anaingia, ndosha mpira ule Jackson Katanga Shiga amecheza ndivyo sivyo. Kadi ya njano ikienda kwa Michael, wote wakati wa Tanzania Prisons kuwa wameonyeshwa kadi ya njano sasa, sababu pia Jamali Masenga naye ana kadi ya njano.
kabisa. Na hii inaonyesha kwamba namna gani ambavyo tulikuwa tukitumia nguvu kubwa sana kufanya marking.
Hii ni leti tako ambayo ameifanya kwa lugha ya kimpira.
Alichelewa ile vibao vile ambavyo walimu wengi wanakuwa navyo.
Upande wa pili bado hali ni ngumu. Ingiza ndani kule kwa Nyantini.
Joshua Nyantini anajaribu mwenye shuti la mbali kubwa sana, linakwenda nje, ni goal kick.
Alipaswa kusogea zaidi Joshua Nyantini.
Mubaraka Hamza, Hamadi Majimengi, Mubaraka Hamza analazimisha kupita katikati yao. Mubaraka anapita, Mubaraka Hamza cheza goalkeeper maridadi ile anapangua, bado kapewa mtenje.
Nafasi nzuri sana Coastal Union. Mubaraka Hamza amekuwa bora sana leo. Ameasisti bao la kwanza ambalo lilifungwa na Maabad Maulid Maabad. Alifanikiwa kumwacha mlinzi wakati Jamali Masenga.
William Jeremiah Kisinga amewekewa tena. Mbona pasi za Gwalala hizo. Haya, Kisinga, Mubarak amepiga mbali kule, kwenda nje, goal kick.
Wametawala mchezo, wanacheza watakavyo, na hiki ndicho ambacho kinawalipa.
Filimbi ya mwamuzi wa kati Ali Mnyupe ikiashiria kwamba dakika 90 zimemalizika. Coastal Union kakitafuna vizuri tu kiporo chake, bila shaka kilipashwa moto, kwa hiyo hakupata uvivu wa kutafuna.